Yes. Kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV, check us right now. We on Facebook kupitia facebook.com/eatv.tv.
Yeah.
We on Twitter at EastAfricaTV.
Yeah.
Anapatikana kupitia @BillSepewis.
Yeah, at Bill Sepewise. Sasa hivi nina account mpya. Account yangu ilikuwa na followers milioni 1 amehaki. Kwa sasa hivi unaiona ndio ya kawaida, ndio watu laki na kadhaa. So mbaya ukipita kwenye Bill Sepewise pale.
Haya bana. DJ Dea 255 at Sami Sago pia. Husnaminaj miongoni mwa video models maarufu Tanzania alikuja hapa, dada fulani vyama amebarikiwa sana kwa nyuma.
Yeah.
Akasema, akatoa list ya baadhi ya watu maarufu ambao wamekuwa wakimsumbua sana wakitaka kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi.
Yaani wakati huo inamaanisha kwamba tulisikia mwanaume kaitoa, ndio maana Chidi nani, Chidi Mapenzi akamind mke wake, sasa hivi kaitoa mwanamke ya wanaume. Yaani kwamba dunia iko watu vitu vinaingiliana hivi.
Hivyo huyo hapa Husnaminaj kwenye Friday Night Live.
Sawa. Yeah.
Tulikuwa tuna discuss issue na Timbulo hapa juu ya yeye kama msanii, mtu maarufu ambaye yupo kwenye ndoa, si ndio?
Ndio mzee wangu, ndio.
Au yupo kwenye mahusiano, kuchat na wanawake na kutumiana ujumbe wa mapenzi, si ndio?
Yeah. Wenyewe wanaita kuslide DM.
Yeah.
Kuslide DM.
Yeah.
Slide on my DM.
Yeah, man.
Hus ni miongoni mwa wanawake wenye mvuto ambao wameshawahi kupitia mambo kama hayo na watu maarufu tofauti Tanzania.
Kweli baba.
Hivi watu gani maarufu Tanzania wameshawahi kuslide kwenye DM yako?
Wengi. Wengi. Unajua kwanza nianze tu na East Africa, Willy Paul Msafi.
Ndio.
Eh?
Yeah, Willy Paul Msafi alini text la
Bwana ambaye
Willy Paul Msafi yule wa Kenya yule.
Willy Paul Msafi, yeah.
nilikuwa naye na Tibwai kama last 2 weeks bwana.
Alislide akasemaje?
Alituma text akaandika your number. Yani as a rough way, and I was like, excuse me?
Au command.
Kama command. Akaandika basi. Sasa the time ameandika basi, akafuta the first text alotuma your number. And mimi nilituma emoji nacheka. Then I didn't want a screenshot and all that. Ilikuwa Instagram.
Yeah.
Huyo Willy Paul Msafi wa kwanza.
Willy Paul Msafi, Chibwai Watanchi.
Yeah?
Yeah, Chibwai Watanchi started, nimefanya naye kazi. No, siharibu, nasema ukweli. Kwa nini niseme uongo?
Sema kweli bwana.
It's just fucking, yani it's just true yani.
This is FNL bwana.
Nilifanya naye kazi. Baada ya kufanya naye kazi, alikuwa very drunk.
Chibwa.
Nikajua maybe yale maneno alikuwa anaongea ni kwa sababu ya pombe.
Huo Chibwa.
Ila Chibwai Watanchi
Bwana ambaye jana ilikuwa birthday yake.
baadaye ndo akaendelea like akapoteza sijui namba yangu, sijui aliibiwa simu au labda mke wake alifuta namba yangu kwenye simu yake, sijui. Akani DM na hata sasa hivi I think juzi akanitumia message like amepoteza namba na sikumtumia my number.
Oh my God.
Twende.
And mtu mwingine, Ramy Girls. Ramy Girls haikuwa kuni DM.
Bwana.
Ramy Girls. Alafu nasikia Ramy Girls ni mwanaume ambaye ana pesa nyingi sana, anahonga sana.
Ramy Girls. Hana hela.
Eh?
Wewe.
Hana hela.
Wasema?
Hana hela.
Msubiri Bill, umesema?
Hana hela.
Remy Girls ambaye anaigiza.
Sijui labda hizo hela zake ni zile za kuigizia. Mimi sijaona hela yoyote alikuwa nayo.
Yes, alikuwa ni Husnaminaj miongoni mwa video models maarufu Bongo ambaye alikuja hapa akatoa list ya baadhi ya watu maarufu ambao walikuwa wakimsumbua wakimtongoza sana. Akazungumza kuhusiana na date yake na Ramy Galis ambayo alijikuta anatumia nauli yake kumfuata Remy na kuondoka kule bila Ramy Galis kumpa chochote. Baadaye akaja akamtumia sio shilingi 5,000 maana bana. So hivyo.